Toka.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu.
Mwanangu wapi unanipeleka?
Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Mama, toka. Hii nyumba ione kama kituo cha polisi. Sitaki tena kukuona nyumbani kwangu. Ukija hapa nitakuua.
Tano, ni wewe kweli hayo maneno unaongea?
Wewe unataka niongee nini? Wewe unataka nizungumze nini mimi?
Tano,
Wewe sio mama yangu. Mimi nakuona kama mbwa tu. Siwezi kuwa na mama mchafu kama wewe. Na sitaki tena kukuona mbele ya macho yangu. Bora nihesabie katika hii dunia ni kama nilizaliwa na paka tu, lakini sio mama muuaji kama wewe, mshirikina mkubwa wewe.
hayo maneno kweli unaongea wewe Tano? Kumbuka mwanangu, miezi 9 umekaa tumboni kwangu, nimekulea kwa tabu, nimekusomesha kwa shida, nimeuza mpaka mashamba, leo unanifukuza.
Nakwambiaje? Kuanzia leo hii nyumba ione kama kituo cha polisi.
Hapana Tano, usikose Tano, kwani mwanangu nifungulie. Tano, nifungulie. Mimi sitoki wewe, siendi kokote. Naenda wapi mimi?
Mama, ni mimi huyu niliyelea kwa jasho na machozi. Mama, msikie sauti, rudini nyumbani, mlango bado wazi. Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Mama, nikiangalia katika kibuyu changu, matatizo yako yanasababishwa na mzazi wako, kwa maana mama yako. Hapo ulipo umefungwa kizazi, hutoweza tena kuzaa, na hapo ulipo umefungwa kuolewa.
Mama yangu mzazi mimi?
Naona hapa katika kibuyu changu nimepiga nganga nganga zangu hapa, ninaona kabisa katika kibuyu changu.
Mwenye mkuu, mimi mama yangu mzazi anawezaje kunifanyia vitu kama hivi vibaya wakati yeye ni mama yangu mzazi?
Kurukutanta mantetele, mama, ubaya hauna kwao. Mchawi mpe mwanao akulelee. Wewe hapo ulipo, hata kama utaolewa, basi hautodumu katika ndoa yako na hautoweza kuolewa tena.
Hapana, haiwezekani. Haiwezekani mwenye mkuu.
Kwa nini isiwezekane? Itawezekana tu, maana hata mimi mwenyewe nashangaa mama yenu amepatwa na kitu gani. Hivyo lazima na mimi mwenyewe niendelee kuangalia katika kibuyu changu kujua hili limesababishwa na nini, ili kujua kwa nini mama yako anayafanya haya yote. Kaa ukijua mama yako ndio anayafanya haya yote. Wacha Urukutanta mantetele.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Mama, kwani yule ni mwanao kumzaa kweli?
Ndiyo, ni mwanangu
Ilele, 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 ilele.
wa kumzaa,
Ni mwanao wangapi?
ni mwanangu wa kwanza.
Mimi hata siamini kwa kweli. Yaani mama yake mzazi anakufukuza vile kama mbwa. Mimi mwenyewe natamani mamangu angelikuwepo hai mpaka leo. Jamani, yaani anashindwa kujua thamani ya mama. Anakutimua vile kama mtu ambaye hakujui.
Mwanangu, hiki ndicho kizazi cha nyoka. Wewe unatamani ungekuwa, lakini sio mwanangu. Mwanangu niliyemweka tumboni miezi 9 nikamzaa, leo ananinyanyasa, hajui thamani yangu.
Pole sana mamangu. Kwani ni kosa gani lilopelekea mpaka akakufukuza vile kama mbwa, hali ya kuwa ni mamake mzazi?
Hakuna kosa mama, sijafanya kosa lolote.
Hakuna. Sasa kwa nini amekufukuza vile tena inaonekana na chuki nzito na wewe?
Mama, naomba uniazime simu yako nimpigie binti yangu.
Kumbe una mtoto mwingine wa kike?
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Halo,
Halo,
nani mwenzangu?
ni mama yako.
Mimi mama yako. Mama hiyo ya nyoko. Tena ukome kunipigia simu kuanzia leo. Nani amekwambia na mama mchawi kama wewe?
Ah, sawa mwanangu, nakupenda, nakupenda sana.
Koma. Tena ukome, sina shida ya kupendwa na wewe.
Haya, tutaonana.
Vipi? Mmeelewana naye vizuri kweli?
Tumeelewana mama, tumeelewana.
Basi mamangu usilie. Mimi pia nione kama binti yako. Pole mamangu, atapita tu haya.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Ni mara kadhaa nimekuwa nikikueleza una sababu za kumuita mama. Mara kadhaa nimekuwa nikizungumza na wewe, una sababu za kumwonea huruma. Kwa kipi haswa ambacho amekufanyia? Kwa wema upi haswa? Mbona unashindwa kutumia akili? Yaani kama mtu watoto wake wa damu umeshindwa kumuelewa, we nani? Nani wewe? Vaa moyo wa ujasiri.
Kama mtu anakufanyia ubaya, mtendee ubaya tu. Ubaya ubwela. Hivi mtu mpaka mtoto wake wa damu anamfukuza nyumbani kwake. Wewe kielele. Eh? Unatafuta mpaka ya kukute ndio uje ulete lawama, uje unalalamikia hapa mjomba kuna moja mbili tatu, mjomba kuna hiki na kile. Sitaki nione unaumia. Sitaki nione kuja unapata madhara. Nilishakwambia yule ni mchawi mwanga. Kwa nini ukae naye karibu? Ili iwe nini basi? Ni bora basi angekuwa kashawahi kufanyia hata wema. Tangia uko mdogo akuwa anakuwa karibu na wewe. Hakuna wema aliyokufanyia. Hakujali kuhusiana na elimu yako. Alikuwa anawajali watoto wake tu. Unajisaulisha. Unapoteza kumbukumbu. Ushauri wangu kama mjomba, sahau kuhusu yeye. Acha ukaribu na yeye. Vinginevyo yatakuja yakukute. Utanirudia hapa. Utakuja ukisaga meno na kulia. Mjomba, mjomba. Sitakusaidia.
Nimekuelewa mjomba, nitafanya ambavyo umenielekeza.
Huo ndo wanaume.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Sikiliza basi jamani.
Nikusikilize? Nikusikilize nini wewe? Nikusikilize nini?
Basi punguza sauti, mama atasikia jamani. Mimi yule mama nimekuta anafukuzwa pale kama mbwa na inaonekana hana hata pa kuelekea, ndio maana nikasema nimstiri kwanza.
Kwa hiyo kituo cha msaada sio manake? Wewe kituo cha msaada humu ndani?
Punguza basi sauti, atasikia humo ndani.
Huyo na mimi, nani mwenye muhimu?
Wote mna umuhimu.
Tunamuhimu sisi sote, sio manake? Yaani wewe umekaa unachukua mijitu huko unaita humu ndani.
Mimi yule mama ningempeleka wapi unadhani? Nimepita nimemkuta anafukuzwa na mwanae kama mbwa na anaonekana hana mahali pa kwenda, ndio maana nikasema nije nimstiri.
Kwa humu ndani kituo cha yatima.
Hapana.
Ila
Basi kuwa hata na utu jamani. Mimi yule mwenzako namuona kama mama yangu mzazi.
na aliyekufa naomba sikiza kwa makini sawa? Nikirudi mimi humu ndani tena, sitaki kumuona mpumbavu. Mimi naje humu ndani pige mambo yangu. Ni jigijigi kama kawaida. Sasa tumetoka huko na kuja humu ndani mijitu isiojulikana humu ndani. Naomba mtoe humu ndani, sitaki kumuona mimi. Mimi ndo nalipa kodi humu ndani. Na kulisha wewe mimi humu ndani. Ah, nikuulize swali, wewe una vyumba vingapi humu ndani?
Kimoja.
Na vyumba vingapi humu ndani?
Kimoja.
Kota la mimi na wewe na Yesu maana yake.
Asa ndio maana nimekupigia simu tuje tujadiliane tunafanyaje. Kama ni vipi wewe ukatafuta hata kwa rafiki zako siku mbili tatu ili mama apate kujiweka sawa.
Unajitambua wewe? Kodi nilipe mimi. Kula nikulishe mimi. Afu mtu mwingine humu ndani alale. Mimi nisilale. Vitu vyangu navipigaje? Mimi kurudi humu ndani sitaki kumuona, sawa? Naomba sikiliza kwa makini. Naondoka. Nitarudi. Mtoe mpumbavu.
Asa mimi nitampeleka wapi?
Tampeleka wapi? Tampeleka huko mtoa. Ana ndugu huyu? Ana watoto? Wewe hujakuwa mstiri humu ndani. Unaita mijitu julikana humu ndani humu. Timulia mbali huko. Hichi sio kitoto cha watu yatima. Pumbavu mkubwa.
Mama, ni mimi huyu Msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Mama, tena ukapumzike ndani.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Hii ndiyo sababu ambayo imenifanya nimefika kwako mjomba.
Unajua mjomba, nimegundua wewe ni muoga sana. Vitu vidogo kama hivyo vinakutia mashaka. Sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa duniani ndoto ya ukweli ni moja peke yake, ambayo nitakueleza baada ya mazungumzo haya nitakayotanguliza. Hiyo uliota ni ndoto ya kawaida sana. Kwani hujawahi kuota unakusanya mapesa, eh? Unaokota mapesa alafu unaamka asubuhi huna hata shilingi 10?
Nimeshawahi kuota hiyo ndoto mjomba.
Hauna sababu ya kuogopa. Hiyo ndoto uliota haiwezi ikawa kweli hata mara moja. Acha uoga mjomba. Mwanaume unapaswa kuwa jasiri, unapaswa kuwa shupavu. Unajua, kwa haya mambo yanayoendelea utahisi vitu vingi tofauti. Kuna hofu kubwa itakutawala, ila usije ukatawaliwa na ndoto. Asitokee yoyote akakutisha kwa sababu ya kitu kinachoitwa ndoto, kwa sababu ndoto ya kweli ni moja.
Ni ndoto ipi hiyo mjomba?
Nilikueleza, nitakueleza baada ya mazungumzo yangu ya awali. Mjomba, ndoto ya kweli ni pale unapoota unakojoa, ukiamka asubuhi umechafuka. Hiyo ndio ya kweli mjomba, lakini hizo zingine hamna kitu. Acha uoga. Sawa sawa.
Nimekuelewa mjomba. Uwe na siku njema.
Uwe na siku njema pia.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.
Ina maana unazuia mimi siingie ndani kwangu, si ndio?
Ndiyo, kwa sababu kila siku nakwambia njoo asubuhi au mchana, hutaki. Mimi unataka nifanye nini? Unajisikia la tunavyostarehe ndani, mama watu anang'atwa na mbu kule nje. Imagine angekuwa ni mama yako, ungeruhusu akae kule nje apigwe na baridi la usiku na mbu, wewe umestarehe ndani.
Kwa hiyo siku hizi ushakuwa mahuruma humu ndani, si ndio maana yake? Unalea tu yatima. Na umeshasema kuwa huyu ni mama yangu. Sasa huyu alikuwa nani? Mimi si mama yangu. Anakaa kwa chumba ambacho mimi nalipia kodi.
Kuwa basi na huruma, kuwa hata na chembe ya utu ndani yako.
Kwa hiyo ushakuwa mahuruma tayari. Kumbe kwa kitoto cha yatima humu ndani. Unafuga watu yatima. Yaani mimi nilipe kodi alafu nikae nje. Kwa hiyo tuende guest mimi na wewe. Ni karibu hela nyingine. Ina maana gani mimi kulipa kodi humu ndani? Ina maana gani mimi kukuhudumia wewe? Sasa naomba nisikize kwa makini. Chagua jambo hilo moja kati ya mimi Au huyo mpumbavu uliomweka humo ndani. Haiwezekani mimi nilipie kodi afu mtu mwingine aje kulala.
Nachoka mwenzio.
Mimi ni mama, msiniache nife peke yangu. Mimi ni mama, bado nawapenda watoto wangu.